Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyi salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha kuingia katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hii ni Ramadhani adhim, ni Ramadhani ambayo imetukuka katika nyingi kheri, ni Ramadhani ambayo ina nafahati, ina barakati, ina khairati nyingi sana kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuhusia ndugu yangu katika siku hii tukufu, siku adhimu, namna gani mwezi wa Ramadhani huu unatakiwa we yapi uyafanye, lakini pia ndani ya Ramadhani unatakiwa ujue Ramadhani ni nini. Ramadhani ndugu yangu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Yoyote ambaye anahitaji kufunga ajue kabisa yupo katika jambo la wajibu, kwa maana jambo la lazima ambalo linampasa yeye Muislamu kuweza kulisimamia jukumu hilo. Na jukumu hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika Al-Qur'ani Al-Karim katika Surati Al-Baqara aya nambari 183. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mliamini, furidha alaykumus siyam, mmefarudhishiwa nyinyi kufunga, mmelazimishwa nyinyi kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama furidha ala alladhina min qablikum, kama walivyofarudhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu. Lengo kubwa ni nini? Ni la'allakum tattaqun, ni kuja kuwa wacha Mungu. Tazama uzuri katika aya hii, alafu chukua sasa weledi ambao ni mkubwa. Mwenyezi Mungu amewataja waumini, alafu akataja funga, kwa maana ya funga ndiyo kitu cha katikati. Lengo kubwa la kuja kutoka katika funga ni kuja kuwa mcha Mungu. Ebu hapa kuna mahusiano gani? Kuna alaka gani hapa kati ya mu'min na funga, lakini pia kuja kuwa mcha Mungu? Kuna kitu hapo nataka tujalie katika fikra ya akili. Kuna kitu kinaitwa ihsani, kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, kutenda matendo ya khairati ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yani hili ndilo kubwa katika mambo yaliyokuwa makubwa, kwamba ukiwa mu'min, kwa maana ndani ya kuwa mu'min kwanza ulikuwa Muislamu. Na hebu jiulize katika akili yako, miezi 11 iliyopita nyuma, ima kuna watu walifanya mambo mabaya, mambo ya kumuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kuna mtu aliweza kufanya mambo mengi katika mambo machafu, lakini ilipofika Ramadhani akaachana na machafu yake, akawa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kule kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia akaambatana na kuswali swala tano, akatoka katika daraja ya kuwa Muislamu akaingia katika daraja ya kuwa mu'min. Na mu'mini huyu sasa kuna kitu ndani yake ambacho kimemzuia, ndiyo funga. Funga ndio ikawa sababu ya kuweza kumlazimisha mtu huyu kuweza kuacha matendo mabaya, kuikataza nafsi yake kuhusiana na matendo mabaya, mpaka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mfungaji huyu kuwa mimi funga ndiyo ninailipa, hakuna mlipaji isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Je, swali la kujiuliza hapa, kuna kipengele muhimu sana, kipengele ambacho mtu anatakiwa kuingia katika daraja ya kuwa muhsinina. Na Ramadhani ndio watu wanakuwa wengi wenye kufanya matendo mazuri. Leo hii walillahi alhamdu, watu wanatoa sana iftari, Watu wanatoa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo mengi ya Kiislamu ukitaka yapate faida ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu watu wengi huwa wanajitolea sana katika mwezi wa Ramadhani. Lakini achilia mbali, kuna mtu alikuwa anaishi na kimada, mwezi wa Ramadhani akasema mimi naoa lengo na mimi nifunge uzuri Ramadhani yangu. Zote ni katika kheri, zote ni katika baraka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie funga zetu ziwe ni zenye kukubaliwa mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini pia kama utakuwa una koti vizuri maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha jaa Ramadhan, yani inapokuja Ramadhan, pindi tu Ramadhani inapoingia, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Milango ya pepo inafunguliwa pindi Ramadhani inapoingia, lakini waghuliqat abwabun nar, na inafungwa milango ya moto. Yani milango ya pepo inafunguliwa kwa zile kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu nikuulize swali la kiakili. Miezi mingine, miezi 11, milango ya pepo huwa inafungwa na milango ya moto inafunguliwa. Sasa leo hii ndugu yangu ambaye hukufunga ukasema una vidonda vya tumbo, ndugu yangu, kwa nini? Ambaye leo hii hukufunga tu kwa maana hutaki kufunga, ndugu yangu, unakosaje fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ni Ramadhani adhimu, ni Ramadhani ambayo ukifunga ndugu yangu utapata fadhila kubwa na utapata kheri kubwa sana, kwa sababu futihat abwabul janna, ufunguliwa milango ya pepo, lakini pia waghuliqat abwabun nar, na inafungwa inakomewa milango ya moto. Lakini pia Mtume akasema wasuffadati shayatin, na mashaitani anafungwa minyororo. Shaitani kafungwa minyororo. Usije ukawa unamuasi Mola wako ukasema sheitani bwana amenipitia kwenye Ramadhani. Sheitani hana nafasi, sheitani amepigwa minyororo. Hiyo itakuwa nafsi yako wewe kama wewe na sio sheitani. Sheitani tayari kashaambiwa tulia, usifanye jambo lolote kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ummati Muhammad wapo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha kufanya khairat, ni mwezi wa kukithirisha kufanya nafahati mbalimbali na kujikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya kujikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ijalie sasa Ramadhani inapoingia ufikie katika daraja ya kuwa muhsinin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat Al-A'raf, Allah tabaraka wa Ta'ala anasema inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Allah tabaraka wa Ta'ala iko pamoja na wale ambao wenye kutenda matendo mazuri. Wale ambao wenye kutenda matendo mazuri wako pamoja na rehma ya Allah tabaraka wa Taala. Na kama ndugu yangu ulifanya israfu ya nafsi yako, rudi haraka kwa Mola wako. Na Ramadhani ndiyo hii, mwezi wa Ramadhani maana yake umekuja kufuta mabaya yetu. Unahitaji mwezi wa Ramadhani tuwe tunatenda matendo mazuri ili mabaya yafutwe, tuwe katika mlango uliokuwa mzuri. Na Mola wako alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Al-Qur'ani Al-Karim, alimwambiaje? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anamwambia ya Muhammad, qul ya Muhammad, sema Muhammad, kuwaambia waja wangu asrafu ala anfusihim, wamezifanyia israfu nafsi zao, kwa maana wametenda matendo mabaya kabisa katika kudhulumu nafsi zao. Nini? La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma ya Allah. Asli ilikuwa la taqnatu min rahmati, ndio ilikuwa asli, kwa maana usikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Rehma ya Allah iko pamoja na wewe ndugu yangu Muislamu, iko pamoja na wewe ndugu yangu mu'min. Kurubia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala haraka iwezekanavyo, ili upate rehma za Allah tabaraka wa Taala. Na ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kumi la rehma, kuna kumi la maghfira, kuna kumi la itqu minan nar. Kwa nini unakosa kutumia fursa hii? Na masiku yenyewe ni ayyama ma'dudat, ni masiku yenye idadi, masiku 29 au masiku 30. Unakosaje kuutumia mwezi mmoja katika kukithirisha khairati, kukithirisha nafahati na barakati ambazo zinapatikaniwa katika mwezi wa Ramadhani, ili hali milango ya pepo imefunguliwa na milango ya moto imefungwa, lakini pia mashaitani wamefungwa ndugu yangu na minyororo. Sasa hivi umebaki wewe, bali linsanu ala nafsihi basira.
Kila mwanadamu anaijua nafsi yake. Nafsi yako inatakiwa uitulize katika kumrudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ndio ameipokea hadithi hii. Alikuja Jibril kuja kuwaelekeza masala ya dini masahaba, lakini akawa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, akhbirni anil ihsan, hebu nipe habari, nijulishe kuhusiana na ihsan. Mal ihsan ya Rasulullah, nini maana ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, al ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ukisikia ihsani maana yake ni kumwabudia Mola wako kana kwamba unamuona, na kama wewe umuoni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Haithu ma kunta, kokote utakapokuwa Mola wako anakuona Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, ili uwe mwenye kutenda matendo mazuri katika mwezi wa Ramadhani, kinachokupasa ni kutambua kwamba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakuona kokote utakapokuwa, hata ujifiche ndani. Maanake kuna mtu anatoka nje anasema nimefunga, kumbe akiingia chumbani anaupiga mpunga. Sasa mtu huyu maana yake anashindwa kutambua kwamba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala anamuona, na Mola wake ndio amemwekea utaratibu huo. Lakini pia kuna mtu leo hii baada ya Ramadhani kuingia, mtu huyu anaendelea tu na uchafu, anaendelea na machafu ya uzinifu, anaendelea na machafu ya mushribul khamr, kwa maana ya kunywa pombe, anaendelea na kumuasi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, auoni haya hata ya mwezi wa Ramadhani? Hebu jiulize kidogo, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao uliotukuka, ni mwezi wenye khairati kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miezi 11 umemuasi Mola wako, unashindwaje mwezi mmoja huu kujichunga ukarudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Hujui umauti wako utakufikia lini, isije ikawa umauti wako ukakukumba ndugu yangu ukiwa tayari una pombe, lakini pia ukiwa katika uzinifu, ndugu yangu, itakuwa hatari kubwa sana na itakuwa msiba mkubwa sana, kwa sababu umekosa kusamehewa. Maana yake nini? Maana yake utakwenda motoni. Ina hali moto, ndugu yangu, kila mmoja anauogopa, na ndio maana Mola wetu akatuwekea mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, lengo lake uje kuyafuta yale mabaya yetu, utuweke katika mustawa uliokuwa mzuri, mustawa ambao kila mmoja baada ya Ramadhani yakitoka ni la'allakum tattaqun, anakuja kufikia katika daraja ya kuwa mcha Mungu. Na mcha Mungu ukiwa, ndugu yangu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wamefaulu kwa namna kubwa sana. Inakuwaje fursa hii unaikosa? Nikuhusie ndugu yangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, kuhusiana na suala zima la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kutenda matendo ya kheri, matendo yenye baraka, matendo yenye nafahati mbalimbali, lakini pia tuwatembelee wagonjwa, tuwalishe maskini, tuwalishe wajane. Kile Mwenyezi Mungu alichokufadhilisha ndicho ambacho unachotakiwa wewe kukifanya. Ukifeli hapo katika mwezi huu mmoja, ndugu yangu, utakuja kulia ndani ya miezi 11. Ukifeli ndani ya mwezi mmoja kujikurubisha kwa Mola wako, utakuja kujiumiza na utakuja kuilaumu nafsi yako katika miezi 11. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kufungua mambo yote ya kheri. Ikiwa mipango ilikuwa migumu, ndugu yangu, ukiwa umefunga, ndugu yangu, mipango itafunguka na mambo yatakuwa kheri, kwa sababu funga ni ya Allah na Allah ndio Razak, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mimi na wewe riziki ya halali, riziki iliyokuwa nzuri Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa baraka zake na utukufu wake, na kwa baraka ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatujua kama hali zetu ni ngumu, futari imekuwa ngumu, Allah tufungulie kwa uwezo wako na utukufu wako, ili tuweze kufunga katika mwezi mtukufu tukiwa salama na amani, watu wapate futari iliyokuwa nyingi, na mvua hizi ziwe ni mvua zenye baraka na kheri mbalimbali. Mwenyezi Mungu, mazao yaweze kumea ili tuweze kupata futari iliyokuwa ya kheri. Na Mwenyezi Mungu Kwa utukufu wako ipe amani nchi yetu ya Tanzania, hususan viongozi wetu wanaotuongoza na mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Allah tabaraka wa taala jalia kila lilokuwa la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wako na utukufu wako. Allah utuongoze na Allah utujalie kila kilichokuwa cha kheri. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.